Yao. Tulizuru nao familia mbalimbali katika kisiwa cha Sudi kilichoko Watamu katika ukanda wa pwani, kaunti ya Kilifi. Hebu tupate safari hiyo ilivyokuwa kwenye Tembea Kenya hii. Hii ndo hali ya fukwe nyingi za bahari mkoani Pwani tangu korona kubisha hodi. Ufuo wa Blue Bay, watalii wa nyumbani wamepata mwamko mpya wa kuyaenzi maeneo yao ambayo awali walidhania ni ya wageni kutoka ng'ambo pekee. Hii leo tumepata fursa ya kujitosa majini na familia kadhaa za pwani na pia bara kuzuru bahari ya Watamu hadi kisiwa cha Sudi.
Kuna Waka Waka Island, hiyo ni sehemu ambayo tunapeleka wageni pale ndani, na ni island ambayo wageni wanakwenda pale wanakula seafood lunch.
Wasafiri tayari, usalama ukizingatiwa, safari ya nusu siku majini inaanza. Tunayoshuhudia ni mahoteli makubwa makubwa ambayo yamesalia mahame, watalii wageni wanaotegemewa wamekwama ng'ambo. Baada ya mwendo wa takriban saa 1:30 tunafika eneo la hifadhi ya samaki maarufu Marine Park.
Inanga kwani uzito wake kiasi gani? Ndio ishikie boti katikati ya maji.
Eneo hili liko chini ya ulinzi wa huduma za wanyamapori KWS. Kwa zamu, mashua hufika hapa na wageni kuogelea na kutangamana na samaki aina aina maarufu snorkeling.
Ni mahali ambapo kuna 350 species of fishes na 250 species of corals.
Nilijaribu bahati yangu kujionea samaki uso kwa macho, japo kwa tahadhari. Weledi wa ogeleaji wapo. Nafahamishwa urefu wake hapa ni mita 45 chini, kina cha ghorofa 9 hivi. Hili ni eneo moja spesheli lililo na maji safi ya kupayo uwezo wa kuona hadi chini mchangani. Kuna samaki aina zaidi ya 10 hapa.
Nasikia raha, yani ubongo wangu umetulia.
Kwa hivyo inatuliza nafsi pia.
Atuliza kila kitu, hata ukiondoka hapo nasikia tu raha tu sana sana sana.
Inabidi wasafiri wajihami kwa chakula ili kuyarahisisha matembezi na hatima ya safari hii ya kisiwa cha Sudi. Kisiwa cha Sudi kimezingirwa na msitu wa mikoko kwa upande wa kaskazini mwa msitu wa Mida.
Ni mida ya kama saa 8 kasorobo hivi. Kwa hivyo kwa hesabu za haraka tangu saa 3:30 tumechukua takriban saa 4 majini kufika hapa katika kisiwa cha Sudi, kisiwa ambacho tangu watu kuanza kuishi hapa ni zaidi ya miaka 70. Mzee wa kwanza ambaye anasemekana kuitwa Sudi aliyekuwa akitengeneza majahazi hapa, ndivyo alivyoanza maisha hapa. Na nimekaribia hapo, tuangalia maisha namna gani hapa. Asante sana, nakaribishwa na mwenyeji wangu.
Karibu sana, karibu sana, karibu, jisikie uko nyumbani kabisa.
Asante sana. Nimeambiwa nitakutana na jamaa mwenyekiti, ndo wewe.
Ndio.
Kisiwa cha Sudi kinatajwa kuwa na takriban watu 1000 na ijapokuwa kimetelekezwa kimaendeleo, wahudumu wa fukweni wapo kuwakaribisha wageni.
Ukiangalia kuna mabanda, kuna majiko venye yako, unaona. Kuna activity tunafanya kama kubeba wageni na vihori kupeleka ndani. So unapata vihori utapata kama vitano, sita, sababu kihori kimoja kikiwa tayari waweza kipata almost 35,000.
Kisha wageni wanapokata jasho la safari, vijana wakakamavu watafanya maandalizi ya mlo. Baadhi ya aina za samaki 300 zisizopatikana kwingine ziko hapa. Wageni watapata fursa ya kutembezwa na mtumbwi mikokoni. Abdalla Abdikadir maarufu Dula ndiye mwenyeji wa watalii hawa siku ya leo.
Kwanza natumia website, pili natumia Facebook, Instagram, Tembea Kilifi Kenya, WhatsApp, my WhatsApp group, handle zote za media mimi niko.
Dula anasimulia jinsi alivyokoleza jitihada za kuiuza Kilifi. Anasema utawala haujaona dhahabu iliyoko hapa. Kwa sababu ya uchefuchefu wa hela, afisi ya Dula mwenye umri wa miaka 27 ni mtandaoni. Tembea Kilifi. Anaeleza jinsi alivyofanya ziara ya miezi 3 kupiga picha za vivutio vyote vya watalii Kilifi ili auze utalii.
Kuna kama slave market iko Takaungu. Watu kitambo kwa kifungwa hapo wakiuzwa wakipelekwa Arabuni, hiyo watu pia wanafaa waende wakaione, of which pia account wamelemaa, unaamka unaenda kupiga picha. Nilichukua miezi miwili na ilinigharimu kama 200,000 300,000 hapo.
Hata hivyo, changamoto anasema zipo. Ushirikiano kutoka kwa tawala husika anadai haupo.
Hakuna mtu anauza Kilifi pakubwa mitandaoni kama si Tembea Kilifi.
Safari ya kisiwa cha Sudi haikamiliki bila mlo. Wadogo kwa wakubwa watafurahia pishi la kisiwa cha Sudi.
Ama kweli ni mwamko mpya kwa watalii wa nyumbani kuzifahamu sehemu za kitalii na kuzizuru kwa faida yao na pia kuleta pato kwa wahudumu wa sekta hii ya utalii,
Sababu ya corona hata credit ikawa ni shida katika foni yangu. Sasa akaona pengine mimi nilikufa ama nini. Sasa imekuwa vizuri sana leo mmekuja watu wa KTN. Natuma hizi salamu kwa mpenzi wangu Nairobi. Akiniona kwa TV ajue, afahamu kuwa mimi sijafa, bado naishi, nampenda. Apange siku aje anitembelee Sudi Island. Kwa hayo machache mimi ninawashukuru, karibuni na muendelee na kazi yenu vizuri.
Haswa wakati huu mgumu wa janga la korona. Lofty Matambo, KTN News, kutoka kisiwa cha Sudi, Watamu.